Wanasemaga kama kitu ni kikali lazima utaikubali. Ndani ya Juma DePinbwoy na kuja na another reaction. Hii ni moto, ni ngoma moja ambayo imepigwa yani kwa mahaba tu. Lengo lake ama dhumuni la hii ngoma ni kueneza upendo, ni kueneza mapenzi, ni kuonyesha venye mtu anafaa kupenda mwenzake. Track inajiita Sing kutoka Uswahilini Bongo, kwa jamaa ambaye anaitwa Marioo. Unajua Marioo sahii ni one of the artist kutoka kule Bongo ambao wanafanya vizuri sana yani. Yaani jamaa wanajaribu kivyovyote vile kuhakikisha Bongo Flava inapaa zaidi. Na tunamvulia kofia msee. Wanasema Bongo wanakuambia kama mtu anafanya kizuri unampatia maua yake. Tunampatia Marioo maua yake. Ana uwezo, ana sauti, ana uwezo wa kuandika msee, na ngoma zake zote ni kali. So hii Sing ukicheki video yake, akona mtoto mmoja binti anaitwa Paula Kajala. Unajua saa hii kwenye mitandao kuna story moja ambayo ina involve huyu mtoto wa kike, mamake ambaye anaitwa Frida Kajala na kuboi wetu Konde, ambao yani Konde alisema akilewa atasema vitu zingine zenye watu hata waamini, lakini saa hii Konde vitu zenye anasema yani hao watu ni kama wanamdhalalisha, wengine wanamuita chizi, vitu kaa hizo, lakini hao watu pia walimkosea heshima kivingine. So anajaribu kuyaeleza ili asionekane vibaya msee, asionekane mbaya. Acha stori za Konde kando, turudi kwa Marioo na huyu binti. Huyu binti sahii anapendwa na boy wetu Marioo. Kitambo alikuwa ni girlfriend wa Harmonize. No, not Harmonize. Alikuwa girlfriend wa Rayvanny, wakaja wakaachana. Chanzo cha kuachana hatujui mpaka leo man. But all in all, nataka usikize hii track inajiita Sing. Video ni kama track yote amededicatea mtoto wa kike juu kuna celebration, anapeleka mtoto wa kike out yani, unamuona kama anapiga piga hizi video imechukuliwa kwa sehemu Uarabuni kule yani, birthday watu wako kwa bahari. So hiyo na kuachia uangalie msee, but mi nataka ku stick to the lyrics za hii track. Sawa msee, so enjoy man. Let's go Marioo Sing. Kwa unaweza kusing, you can join in. Yani mapenzi inawapeleka places. Unaona hiyo video ikianza, kuna hii video yenye Marioo alitoa, sijui inaitwa Tomorrow ama nini, kitu kaa hiyo msee, ambayo ilikuwa na hii clip yenye wameanza hapo wakiwa wanafanya vitu zao, and then anatoka na huyu mtoto wa kike wakienda, then sasa wako kwa gari hivi wana cruise tu. So wanakuambia tu life yenye inawapeleka na mapenzi. So enjoy msee. Okay. Beat ya Is to Kiss, yani production ya Is to Kiss. Huyu msee yani saa hii ana kill Bongo Flava yani na utamu tu, uhondo tu. Yani East Africa saa hii huyu msee yani he's one of the best. Kama sio yeye ndo the best, then he is one of the best. S2 Keys wanamuita zombie, hatari sana. Sikiza beat man, and then sikize mistari za Marioo zenye venye zinadidisha hii track ya.
Moyo kwako umeka ka ka wewe, kila ukidunda pa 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 wewe, wewe ndo nakuwazaga ga ga wewe, waniwezaga ga wewe.
Yani mapenzi unaweza mwambia mtoto wa kike kila kitu. Anasema moyo wangu kwako imekaa. Yani imekaa imetulia. Ile time ikidundaga ga ga ga. Yani anamwazaga, yeye ndiye anamtakaga. Yani kila kitu ni yeye na ga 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 tu. And then ukiangalia venye ana sound kwa hii ngoma ni kama jamaa amepiga sample moja tari kutoka kwa ngoma ya Billnass na Jay Melody. Pu pu well, huh? Sasa oya, sample imekubaliwa. Hata beat ukiisikia kwa undani kabisa ni kama kuna similarity yani, zina sound the same yani. So hao watu wenye wangu wanasema sijui si sample huu, sijui amecopy huu, boss, muziki ni inspiration msee. Mtu anaweza kuwa inspired na ngoma ya mwenzake akaifanya vizuri zaidi. So nyinyi kama mjui ngoma msee, oya, tulieni ndani ya Juma DePinbwoy.
Niwaelimishe msee. Kusample ni lazima, ni inspiration msee. So sikiza track.
Usifanye njia kwamba umenipitia utaniumiza dia.
Ooh.
Ah, nami mwanadamu mwenye moyo na machozi pia.
Ooh.
Si unasikia kulia lia ndo nachokihofia. Kama ushanigonga basi nione huruma, usiongeze kia.
Ooh. Anasema usinipitie, mimi ni mwanadamu kama wewe yani. Ukija ukinitesa yani mi kuteswa, mi kulialia ndo nahofia. Jamaa anasema anahofia mapenzi, anahofia yani kunyanyaswa kwa mapenzi, anahofia kiwacho yani ukishampenda mpende na atakuonyesha mahaba vibaya sana. Sikiza Marioo man.
Oh, na, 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 uwepo wako mimi mwenzako na enjoy. Oh, na, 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 yani kwako nyanga nyanga niko hoi.
Ooh, na, na, na. Ooh,
Oh, na, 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 mi kwako sisemi siko hoi.
ooh,
Oh, na, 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 si unajua
Yani kwa huyu mtoto yuko hoi. Kwa huyu mtoto asemi atoboi akojoi hata msee. Noma, mistari ndio hizo. Sasa wewe mtoto wa kike bado mdogo, bado mchanga, majuzi ndio amecelebrate 21st birthday, ndio ako na miaka 21. Marioo sijui ako na miaka ngapi, lakini ameanza kumharibu na mapenzi msee. Mtoto wa kike anapata kila kitu yenye anataka, iwe ni pesa. Marioo is rich. So pesa iko, akitaka mavazi ziko, akitaka nyumba chumba iko, akitaka gari iko, anaweza cheza nao venye anataka, ma bling bling, mtoto ana bang the damn man. Oya.
moyo wangu kwako umeka ka ka oh,
Ooh.
kila ukidunda pa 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 oh, wewe ndo nakuwazaga ka ka oh,
Mm.
waniwezaga, ah, you dey make me sing, baby, ah, ah,
Ooh. Ooh.
ah, ah,
Ah, ah, ah. Alafu mapenzi sasa ndio uchizi ingine. Unaweza imba mtu hivi, kila video yenye unatoa unamweka ndani, unamuonyesha kila kitu, and then mwishowe bado mnaachana. So unashindoga mapenzi ilitoka wapi mazi? Na mapenzi inataka nini kwenye hii life mazi? Kuna siku mapenzi itatosheka kweli? Damn.
baby, ah, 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 baby, you dey make me sing,
Mm. Ah.
ah, ah,
Hiyo beat man.
ah. Yani mpaka radha zao za zamani mesahau, mesahau sura zao za zamani nasahau, nasahau.
Yani anasema mpaka zile ladha zao za zamani nimesahau. Wewe umefanya nimesahau hadi sura zao za zamani. Yani wale warembo wake wa zamani amewasahau. Zile ladha, zile ukonda alikuwa wapata. Yani unajua watu wanapitia mapenzi, kuna stage umekuta huyu umependana, imetokea 1 2 3 mkaachana, unakuta huyu mwingine, hadi unakuta yule mwingine mwenye sasa, yani unaona huyu ndio mwanzo mwisho yani. Lakini huwezi jua mse kama yeye ndio mwanzo ama yeye ndio mwisho. Hadi umesahau wale wengine. Ukikumbuka vitu walikufanyia zile huku unapenda, ama unajaribu kukumbuka zile walikufanyia zile nzuri nzuri, yani unaona hazifikii kwa huyu mwenye yuko mpya msee. Unataka tuwe na yeye kila siku, usipompigia simu usiku ama mchana, unaona asipokupigia yani unaona kuna issue, ama maybe ako na mtu fulani fulani anamsumbua hivi, yani kichwa tu vitu unafikiria ni vingine msee.
Mana nikisikia kuhusu upendo na kuwaza wewe tu mabuba, ah, nikitakaga upendo na waza lako tu uba, ah, na tukikwenda kwenye tendo nifikishaga mpaka Cuba, ah, unakabaga wachipengo, ah, si unajua.
Anasema akifikiria mapenzi upendo ni huyu mtoto tu, akifikiria uba ni huyu mtoto tu, na wakienda kwa ile uwanja wa kutenda zile vitu kupackage, mtoto anampeleka mpaka Cuba. Mapenzi uchizi. Oya, Cuba ni kule America man, so too far. Yani umepita Europe. Damn. Mbali msee. Yani jamaa anasema wakiingia kwa ulingo sasa, Kuzaga mwana sasa. Mtoto anampeleka mpaka Cuba man. Kule kwa Fidel Castro msee. Mbali sana man. Mtoto wa kike ni hatari ku. Oya, kufanya nini?
Moyo wangu kwako umeka
Ka ka oeo.
kila ukidunda
Pa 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 oeo.
wewe ndo nakuwazaga,
Ka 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 oeo.
waniwezaga, you dey make me sing,
Watu wako Cuba msee, wako baharini, sijui huko ndo Zanzibar ama sijui ndo hao ndo wanaelekea Cuba huko. Unajua watu wengine wanaweza kuwa wanalala, tunapewa ile video ya ndoto, vitu zenye zinafanyika kwa ndoto. Anaenda Cuba, ni utendo unafanyika.
baby,
Noma sana.
baby,
Okay, hii sasa ni birthday. I think hii ni birthday celebration ya birthday ya huyu mtoto wa kike imefanyika majuzi tu hapa. So unaona venye wana celebrate. Imeandikwa 21st birthday, ndio hivyo msee. And then anachukua zote anaweka kwa video. Kama hii kama sio mapenzi ni nini? Bado mtu anaweza kukusaliti kweli msee. Umemchukua kama, yani umempatia moyo wako atembee na damn man, mapenzi.
Oh na na na,
Okay. Mahaba hizo man.
you make me sing.
Hadi wanamwimbia happy birthday, umeona wanakulana keki mdomo kwa mdomo, pesa anamwagiwa tu hivi, yani ziko, pesa iko, Marioo is rich. So pesa iko msee. Hivyo unafanya hizi vitu zote and then mwishowe unasikia mtoto hakika amecheat ama amekuacha, and then mkiachana sasa ndo unasikia stories zingine zenye mara sijui huko unaweka wapi, mara sijui huko unafika Cuba venye unasema kwa msiki zako, mara Juma DePinbwoy, and you know it mazee. Ndani ya Juma DePinbwoy track inajiita Sing, track moja noma tari kali msee, imepigwa yani beat imetulia, mistari zinadondoka vizuri, and then video jamaa amekupatia zile picha tu yani ya life yake na huyu mrembo wake msee. Ndio kivo man, I'm done and I'm out of here. Bye bye. Take care, na kama unapenda penda kwa ukweli msee.